Asubuhi ya leo. Natumai ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nanyi tangu Jumapili iliyopita na hata sasa bado amewalinda. Wiki iliyopita Bwana alitunenea kwamba tusiogope, kwa maana yeye ni ngao yetu na thawabu yetu kubwa sana. Hata kama tutapita kwenye majaribu mengi, Bwana atakuwa pamoja nasi. Neno la Mungu linasema katika Isaia 43 ya kwamba mito haitatugharikisha. Hata kama tutapita kwenye moto hautatuunguza. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tusiogope shida ya magonjwa ya COVID-19 ambayo yameingia katika ulimwengu kote. Watu wamekuwa na hofu, kumekuwa na maafa, kumekuwa na shida mbalimbali. Lakini hata sasa natumaini ya kwamba mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wote ambao wanamtumainia katika jina la Yesu. Wapendwa, tusife moyo kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatendeka. Tusife moyo kwa sababu ya habari mbaya ambazo tunasikia, lakini tujue ya kwamba tujiweke nguvu na tujue ya kwamba Mungu bado ni upande wetu. Siku ya leo nataka kunena juu ya kumngojea Bwana. Ndugu zangu, hata kama mambo yameharibika, bado tumngojee Bwana. Tumesikia jinsi mambo yameharibika katika nchi zingine. Hata kama kwetu pia mambo yameanza kuonekana kama yanaharibika, kwa sababu sasa tumefika zaidi ya watu 122 ambao wamepata maradhi ya COVID-19. Lakini tusife moyo, bado tumngojee Bwana. Tumesikia nchi kama Italy, nchi kama Spain ambapo kumekuwa na shida kubwa sana, lakini watu wale, jambo ambalo linanifurahisha ni ya kwamba bado wanamngojea Mungu. Juzi niliona kwa video za mtandao watu wa Italy wengi wakiwa wametokea kwenye mabarabara wakiomba Mungu, na hiyo ni ishara tosha ya kwamba wana matumaini na wanajua Mungu atakuja kuwaponya. Mungu bado hajasahau na nchi yao, bado yuko kwenye kiti cha enzi na yeye atasikia, na kwa hivyo atawaponya. Biblia inasema katika Zaburi 25 na mstari wake ni wa pili na watatu a, Daudi akasema maneno haya: Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wamngojeao Bwana hawataaibika hata mmoja. Wote waweza kuaibika, lakini wale wanaomngojea Mungu, kwa sababu hawatapatapi, kwa sababu hawatafuti mambo yao wenyewe, Biblia inasema ya kwamba hawataaibika hata mmoja. Ninakuomba ndugu msikilizaji wangu, usitapatape, usiende kutafuta msaada mahali pengine, lakini mngojee Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakubali wanaomtumainia kushindwa, ili adui zao wasifurahie. Tuna adui mmoja ambaye amejitokeza ulimwenguni, anaitwa coronavirus. Yeye hatatushinda, yeye atashindwa katika jina la Yesu. Hatafurahia watu wa Mungu wakishindwa, hatafurahia, hataishi kufurahia kuona tukishindwa, lakini tutaishi kuona adui yetu coronavirus akishindwa katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana asifiwe. Wote wanaomngojea Mungu hawataaibika. Hata sasa tumngoje Mungu wetu kwa matumaini makubwa. Isaia 40 na mstari wa 31 inasema ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Praise the name of the Lord. Hatutazimia katika janga hili. Bwana yu pamoja nasi. Wamngojeao Bwana watapaa juu kama tai. Hata sasa Mungu wetu atatupa nguvu ya kuweza kustahimili mambo ambayo yanafanyika. Wale wanaomngojea. Unaona, Biblia inasema vizuri katika hapo hiyo na Isaya 40 na mstari wake ni wa 20 na 27 inasema hivi 28, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mungu huyu ambao tunamngojea, Biblia inasema ya kwamba yeye hazinzii na yeye hazimii wala hachoki. Biblia inasema ya kwamba akili zake hazichunguziki. Huyu Mungu tunayemngojea ni Mungu mkuu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusichoke, tusife moyo. Mambo ambayo tunayasikia, habari ambazo zinakuja kwetu kila kuchao, zisije zikatufanya kupoteza matumaini, lakini tumngojee Mungu. Ninakusihi wewe msikilizaji wangu, umngojee Bwana. Ninakusihi usife moyo, endelea kumngoja Bwana katika jina la Yesu. Yeye hatatuacha. Biblia inasema ya kwamba yeye halali, hapatwi na usingizi, yeye hasinzii wala hazimii. Kwa hivyo yeye yuko katika kiti cha enzi, anatazama jinsi tunavyomngojea na vile ambavyo tunamtazamia na kumtumainia, na kwa wakati wake Bwana atatuponya, Bwana atatuinua, tutarudi katika hali zetu za kawaida na Mungu wetu atatukuzwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumngojee Bwana tukijua ya kwamba wamngojao Mungu wanapokea nguvu mpya kila siku. Waweza kuzimia leo, lakini kunapopambauka Mungu wetu anakuweka nguvu ya kuendelea. Kwa hivyo mngojee na umtumainie, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Daudi ananifurahisha sana katika Zaburi 27 na mstari wake ni wa 13 na 14, anasema ya kwamba naamini kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Huyu ni Daudi anasema hivi, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde na uongoje na umngoje Bwana. Hapo maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya kumtumainia Mungu, Daudi anasema ya kwamba anaamini hakuna jambo lolote litakalo mkataza kuona wema wa Bwana sasa na siku ambazo zinakuja, na hata katika maisha tunayoyatazamia. Ndiposa Daudi anasema ya kwamba naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yeye hapotezi matumaini. Unajua, wakati kuna shida nyingi, wakati we are overwhelmed na mambo, mioyo yetu inapoteza matumaini. We lose hope. Lakini asubuhi ya leo, ndugu zangu watazamaji na mnaonisikia, na waomba tusipoteze matumaini. Tuseme kama Daudi ya kwamba tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo wako konde unapomngojea Mungu, na yeye hatakuaibisha. Atasimama pamoja nawe kama vile alivyosimama na wale vijana waliomngojea Shadrach, Meshach na Abednego. Atasimama pia na wewe kama vile alivyosimama na Danieli wakati ambapo alitupwa kwenye tundu la simba. Hata leo Bwana atasimama pamoja na wewe. Hajawahi kuwaibisha wote waliomngojea, hata nasi hatatuaibisha katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Mioyo yetu na nafsi zetu zinamngoja Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Bwana ndiye msaada wetu. Yeye atatuinua kwa wakati wake. Yeye atasimama pamoja nasi. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijua hivyo, nafsi yako itamngojea yeye. Na ili tuweze kumngojea Bwana, yatupasa kufanya mambo yafuatayo. Kuna mambo ambayo yanatupasa kuyafanya ili tuweze kumngojea Bwana. Jambo la kwanza, ili tuweze kumngojea Bwana, ni vizuri tuamini ya kwamba Mungu wa wokovu wetu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mika 7 na mstari wake ni wa 7. Mika 7 na mstari wake ni wa 7, Biblia inasema hivi. Inasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Huyu ni Nabii Mika. Anasema ya kwamba anamtazamia Mungu, atamngojea Mungu wa wokovu wake. Na akasema Mungu wangu atanisikia. Wakati ambapo alikuwa katika majaribu mengi, wakati alikuwa anapitia shida pengine kama hizi ambazo tunazipitia, akasema ya kwamba anaamini Mungu wa wokovu wake atamsikia. Hata wewe ndugu, nataka uamini kwamba Mungu wa wokovu wako atasikia kilio chako. Mungu wa wokovu wako atakuinua, hataacha uangamie. Mungu wa wokovu wako atazingira watoto wako na nyumba yako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa wokovu wako atasikia dua yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo, jambo la kwanza, unapomngojea Bwana ni lazima uamini ya kwamba unapoomba atakusikia, kama vile huyu mtu wa Mungu Nabii Mika alivyosema ya kwamba naamini Mungu wa wokovu wangu atanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kulitumaini neno la Bwana. Kulitumaini neno la Bwana. Katika Zaburi 30 na mstari wake ni wa 5 na wa 6, Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi aliyeitwa Daudi alinena mambo haya. Psalms 30 and verse number 5 to 6 alisema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Huyu Daudi anasema ya kwamba ghadhabu za Bwana ni za kitambo kidogo. Mahali ambapo tunapitia mambo yanayofanana na ghadhabu nzito, lakini ni ya kitambo kidogo. Na Biblia inasema ya kwamba huenda kilio huja na kukaa kwa usiku moja, lakini asubuhi huwa furaha. Nataka nikuambie hivi, siku ya leo, yale tunayopitia ni ya siku kidogo. Kwa hivyo uamini neno la Mungu linasema shida ni ya usiku mmoja, lakini asubuhi kuna furaha. Asubuhi yetu iko karibu kufika. Watu wameongea juu ya lockdown, watu wameongea juu ya nini, kumekuwa na hii and this and that, lakini nataka kusema ya kwamba usiku wetu unamalizika na asubuhi inafika, wakati tutakuwa na furaha na shangwe, wakati Mungu atatumalizia shida zetu na tufurahie, na corona virus itakuwa something of the past in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jambo lingine ambalo ningependa uwe nalo ni umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Katika Methali 3 na mstari wa 5 na 6 inasema hivi. Methali 3 mstari wake ni wa 5 na 6. Biblia inasema hivi, inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kama unataka kumngoja Bwana, ni lazima umtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Usiwe na mambo mengine, usiwe na Mungu mwingine, miungu mingine, usitumainie pesa zako. Watu wenye pesa wanakufa, watu wenye mali nyingi, watu wenye ufahamu mkubwa, hata madaktari wanakosa kujimudu na kustahimili makali ambayo tunayaona. Lakini wewe mtu wa Mungu, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Akili zako mwenyewe zitakupotosha. Biblia inaendelea kusema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mambo hayo yatafanya tuweze kumngojea Bwana, kwa sababu hatuna mambo mengine ya kando, hatufikirii mambo mengine isipokuwa Mungu wetu ambaye ni nguvu zetu. Lakini tukianza kufikiria mambo mengine, tutapotoka na tutaondoka katika njia za Bwana. Tungojee Mungu afanye kitu, awatumie wale ambao atawatumia kupata njia za kutusaidia. Msaada wake Mungu utapitia kwa wale ambao atawatuma, wateule wake. Bwana atatutendea, lakini jambo la muhimu ni kumngojea na kumtumaini yeye kwa moyo wako wote. Hata wakati unaona uko karibu mwisho, umtumaini Bwana katika jina la Yesu. Na mwisho, nataka kunena juu ya jambo ambalo wakati mwingine linafanya tunakosa kumngojea Bwana. Katika Zaburi 37 verse 7 to 8. Zaburi 37 verse 7 to 8. Nataka kusoma. Biblia inasema hivi. Zaburi 37 mstari wa 7 na mstari wake ni wa 8. Biblia inasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Neno kuu hapa, unapomngojea Bwana, kaa kimya mbele zake na mngojee with patience, kwa saburi. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na usimkasirikie yeye afanikiwaye kwa njia zake. Na mstari wa 8 inasema, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Ukomeshe hasira na uache ghadhabu. Kuna mambo mengi yanaweza kufanya wewe upate hasira, moyo wako uinuke hata dhidi ya Mungu. Unapoona pengine watu wa jamii yako wako katika hali ngumu usiyoweza kuwasaidia, na bado unamngoja Bwana. Wakati mwingine, wakati unatumia akili zako wewe mwenyewe, utapata ya kwamba kama mwanadamu hasira inaweza kukuinukia na ghadhabu inaweza kuinuka katika maisha yako, na kwa hivyo utakosa kumngojea Bwana, kwa sababu huwezi kumngoja Bwana kwa hasira na ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukomeshe hasira na ghadhabu wakati huu ambapo unamngojea Bwana.
Wakati mwingine vyombo vya habari vinapoleta habari mbaya, wakati unasikia watu wengine wamekosa kujiquarantine, kumekuwa na shida mbalimbali, unakuta ghadhabu na hasira zinainuka katika maisha yetu. Tukiwalaani hao wanafanya vitendo hivyo, waachie Mungu. Wacha ghadhabu na hasira zisiinuke katika maisha yako, lakini umngojee Bwana. Siku ya leo ninanena juu ya kumngojea Bwana. Tumngojee Bwana naye atakuja, hata tuachilia wala kutuaibisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 4, Yesu alipokutana na wale wanafunzi wake baada ya kufufuka, aliwaeleza maneno haya, wangojee ahadi ya Bwana. Hata nasi siku ya leo ni vizuri kungojea ahadi ya Bwana. Katika Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Yesu aliwakumbusha wanafunzi wake vile alivyowaeleza ya kwamba imempasa aondoke ili msaidizi wetu Roho Mtakatifu aje. Lakini kabla hajaondoka alikutana na wanafunzi wake baada ya kufufuka, na akawaambia wangoje Yerusalemu, wangoje ahadi ya Baba kama vile alivyokuwa amewaagiza. Hata nasi watu wa Mungu ni vizuri kungojea ahadi za Bwana katika maisha yetu. Wakati mwingine ni vizuri kungojea, because his promises are yes and amen. Hakuna wakati yeye atakosa kutimiza. Wakati wanafunzi walipongojea Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba wakati walipokuwa wanangojea, Bwana akatimiza ahadi yake. Hata nasi siku ya leo, wewe unayenisikiza na watu wangu, hata wa nyumba yangu, tungojee ahadi ya Mungu. Tungojee kwa sababu yeye hatakosa kufika, atafika kwa wakati wake. Na mwisho kabisa, Wakolosai 4 na mstari wake ni wa 2 inasema hivi: tunapomngojea Bwana yatupasa sisi kufanya nini? Colossians 4 verse number 2. Kuna maneno mazuri ambayo yako hapa. Nasema hivi, Colossians chapter number 4 verse number 2 inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Huyu ni Paulo alinenea kanisa la Wakolosai wakati alikuwa anapitia dhiki kwa sababu ya neno la Mungu. Alipitia dhiki kuu Paulo, hata akafungwa kwa ajili ya Injili. Lakini alipokuwa anawaandikia Wakolosai, aliwaambia maneno haya: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Ndugu zangu, kile kitakachotusaidia kusimama vizuri na kumngojea Bwana ni kudumu katika maombi, ni kuomba Mungu. Ndugu zangu, unaweza kufungiwa mambo yote. Unaweza kuwekwa katika self isolation, unaweza kuwekwa katika quarantine, unaweza kukatazwa kwenda kanisani, unaweza kukatazwa kufanya mambo yote, lakini hawezi kukatazwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Dumuni katika maombi. Tunapomngojea Bwana, na ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu, ni lazima tudumu katika kuomba. Ombeni bila kukoma, tafuta uso wa Bwana. Hata neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia toka mbinguni, nami nitakuja na kuiponya nchi yao. Jawabu letu liko katika kuomba. Dumuni katika kuomba, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru adhuhuri ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Mungu wetu kwa sababu umetunenea juu ya kukungojea. Umetueleza vizuri katika neno lako ya kwamba wamngojeao Bwana watapaa juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watapokea nguvu mpya. Baba wetu wa mbinguni, tazama watu wako mahali wamefika, nguvu zao zimeelekea kudidimia. Ninakuomba uwasaidie, na kuomba Bwana kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukawasaidia watu wako kukungoja. Tukungoje kwa saburi. Bwana, umesema wakungojao hawataibika hata mmoja. Na kuomba Mungu utusaidie kukungoja, ili wakati tunapopambana na hali ambayo imetupata, wakati ambapo Mungu tunakumbana na shida mbalimbali, Bwana tukumbuke kukungojea. Bwana, ninaomba utusaidie na usaidie watu wako kudumu katika kuomba, ili Bwana wa rehema tukaweze kupokea ahadi ambazo umetuahidia. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Naombea nchi yetu ya Kenya, wale wote ambao Bwana wamepata maambukizi ya maradhi haya ambayo yanaendelea ulimwengu kote kote, Bwana ukawaponye, ukawakumbuke. Ninatuma neno lako linaloponya ili likaweze kuwaponya katika jina la Yesu. Bwana, ninaombea nchi yetu ukaipe amani. Mungu wa rehema, ninakuja kinyume cha pepo wa maradhi ya COVID-19, ninayakemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninayaamuru yapate kushindwa, yaende mahali hakuna watu, in the name of Jesus Christ. Bwana wa rehema, ninakushukuru kwa sababu Bwana utatushindania. Wote wakungojao hawataibika. Bwana utawaponya, utawainua mara tena katika jina la Yesu Kristo. Twajiachilia mikononi mwako sasa, ili Bwana ukatuwezeshe, ili Bwana ukatukuzwe kwa wema na fadhili zako. Asante Mwokozi. Ninaombea nchi za ulimwengu ambazo zimekumbwa na maradhi haya, Bwana ukawaonee huruma, huruma zako ziwafikie Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya nchi ya Spain, asante kwa sababu ya nchi ya Italy, asante kwa sababu ya United States of America, asante kwa sababu ya nchi zote ambazo Mungu zimeweza ambazo zimeweza kukumbwa na maradhi haya. Bwana, mkono wako ukawa juu yao, nao ukawaponya, waletee uponyaji. Bwana, ninatubu dhambi kwa sababu ya ulimwengu, ninatubu dhambi kwa sababu ya nchi yetu, ninatubu dhambi kwa sababu ya familia yangu, ninatubu dhambi kwa sababu yangu mwenyewe. Bwana, natubu nikiwa mbele zako. Bwana, ukaturehemu, ukatuonee huruma, ukatukumbuka, ukatuponya katika jina la Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa sababu utatusaidia kukungoja katika jina la Yesu. Bwana, utusaidie tusitumie akili zetu sisi wenyewe, lakini Bwana tukutumainie kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Mungu